Pari la mapenzi mbwembwembwe za nini we? Haraka basi hakuna kudile hivi kwani ujiamini yeah. She love me, she say that everything she do is a marvelous. Ciara, nakupenda utalamba lolo baloga.
Ya inakuwaje watu wangu, support yenu na appreciate sana katika BMTV Kenya, your number one online TV. Kama kawa uko nami RT, na siku ya leo mtu wangu niko na jamaa wengine wazito sana ambao waliachilia ngoma yao kali. Je, ungependa kuwafahamu mtu wangu? Tegea pale pale. Ya inakuwaje watu wangu?
Shwari sana.
Kwa kifupi tu, hebu nielezeni mnatoka mtaa gani yani?
Oh, mi natoka mtaa ambao uitwa Sabasaba. Yeah.
Na wewe kaka?
Mi natoka Pentagon hapo.
Na huko mwisho bro.
Yo, Pentagon hapa.
So kwa kifupi nielezeni tu majina yenu yani.
Mi najulikana kama Mike_Monster, Mike A Nut Boy. Yeah.
Okay, mi najulikana kama Kolige_Devgan from WG Wadosi Gang Gang. Yeah.
Sio?
Yo, Shebs hapa from Wadosi Gang.
Ya, poa sana. Sasa jamaa, kuna karibuni sana katika BMTV kwanza.
Yeah. Asante, asante, asante.
Ya, nyinyi mmejitosa katika ulingo wa sanaa. Na jinsi inavyosemekana Malindi, inasemekana wanamuziki wa Malindi ni kama watoto wadogo yani, kama ngoma za watoto. Zikianza huanza kwa fujo sana lakini kuisha mapema. Sijui nyinyi mnajichukuliaje swala hili?
Swala hilo kwamba mziki wa Malindi kama watoto wadogo, sikubaliani nalo yani. Sababu Malindi wapo vijana ambao wanafanya mziki mzuri sana. Yeah.
Ya kaka, kauli yako ni gani bro?
Mi huwa naamini katika kazi. Kama una passion na mziki, sidhani kama unaweza ukaenda ukapotea. So kama una nguvu na una moyo wa kufanya mziki, mi nafikiri hauwezi kupotea, maanake utakuwa unafanya kitu unachokipenda mwenyewe kutoka kwa moyo wako.
Ya, na ukiangalia Malindi kuna wanamuziki wengi sana.
Kabisa.
Ni kitu gani ambacho kinawatofautisha nyinyi binafsi na wanamuziki wengine hapa Malindi?
Ukiangalia Malindi sisi ni vijana ambao tumeanza mziki tukiwa katika umri mdogo, pia hiyo inaleta tofauti na wale wasanii wengi wa Malindi ambao wameanzia wakiwa na umri mkubwa. So utofauti wetu mwingine unakuja na style ya music. Wajua music sasa imechange, ambao hapo kitambo kulikuwa na style fulani ya mziki ambao walikuwa wanaimba wasanii wa Malindi, lakini sasa hivi kuna style mpya ambazo ndio sisi tunazifanya. So tofauti wetu na wao unatokeana hapo.
Na mmejipanga vipi ili kuhakikisha kuwa mnatimiza malengo yenu ya muziki?
Yeah, tumejipanga tu fresh yani. So kila kitu ni kuweka Mungu mbele mwanzo, first of all, and then mambo tu atanyoka. Yani ukiwa na bidii wewe mwenyewe kila kitu tu kitaenda sawa. Yeah, everything is passion. Yeah.
Kweli. Sasa kuna hii ngoma yenu ambayo mliachilia jana inakwenda kwa jina Twa Kinyonga.
Twakinyola. Yeah.
Kwa nini mkaamua kuja na ngoma kama hii, ama kwa nini mkaamua kuita Twa Kinyonga?
Tulipa jina Twakinyola sababu yani Twakinyola ni kitu ambacho ni style fulani yani. It's a dancing style ambao inapendwa tu na watu wengi hasa wana sarakasi. Yeah, so hiyo ni idea ambayo tulikuja nayo tu tuonyeshe watu pia sisi yani tunakuja na style tofauti ambao yani hapa Malindi si watu wengi ambao wanaifanya. Yeah.
Sasa hebu nichochee ladha hii ngoma iko vipi bro?
Ladha hii ngoma ni kumpatia kila mtu, yani aweze kusikiza nyimbo, mziki mzuri, aweze kucheza. Ni nyimbo ya kufurahisha, yani ya kupunguza kama una mawazo nini. So ni nyimbo ya kila mmoja ambaye anaweza sikiza akafarijika. Unaweza weka ukiwa nyumbani hata na wazazi wako ama watoto. Ni nyimbo ambayo inasikizika vizuri ya.
Na ni kitu gani kizuri katika ile nyimbo ambao lazima mtu aitazame bro?
Mwanzo ubunifu wa video. Ya ubunifu wa video, ona pale kuna watoto wazuri, ona pale kuna yani mandhari pia anavutia katika ile video. Yeah.
Yeah. Sijui mlifanyia wapi ngoma hii?
Production ilianza Nairobi kwa Chronixx. Kuna producer anaitwa Chronixx Nairobi, then ikamalizwa na Sango hapa Malindi, Malindi Records. Yeah.
Na jinsi ninavyoona video yake ni kali sana bro. Salute sana.
Asante, asante.
Na sijui iliwagharimu kiasi gani cha fedha bro?
Pesa ni nyingi tu, unajua ukitaka kitu kizuri lazima utoe mtonyo ambao unaeleweka yani. So hiyo ilienda kama 40,000. Yeah.
Na ukiangalia wewe umesema unatoka kwa Wadosi Band na Mr.
Yeah, Wadosi Gang.
Monster hatoki kwa Wadosi.
Sijui ilikuwaje, mlipatanaje mpaka mkafanyia collab bro? Hii ilikuwa idea ya nani in short?
Idea ni ya Monster. Monster ndugu yetu, yani yeye hayuko kwa Wadosi Gang lakini yuko hapo. So ndugu yetu pia. Yeah. So kufanya naye kazi hakuna pingamizi yoyote. Ni rahisi, yani inakuwa rahisi sababu kila siku tuko sote nini, tutafanya issues sote, yani hivyo tu.
Na pengine baada ya hii ngoma tutarajie kuwa kuna collab zingine zinakuja ama ndio mwisho bro?
Kolabo zitakuja Mungu akipenda. Sasa kuna vitu vingi viko jikoni, hatuwezi tukavitaja, lakini vitu vinakuja, viko vingi, viko njiani. So tutarajie vitu vizuri.
Ya, na niwaulize kidogo kuhusu Wadosi Band eh? Ya, sijui kikundi kipo ama kilikufa.
Wadosi Gang ipo tena, imesimama imara na vitu vya Wadosi Gang vinakuja tu, so cha msingi ni mashabiki wategee na kujenga imani na sisi. Yeah.
Ya, kuna tetesi ambayo nilizisikia kuwa Wadosi Band ni jina ambalo liko pia linatumika Nairobi. Sijui mnachukuliaje swala hili baada ya kusikia kitu kama hiyo?
Yeah, ipo crew fulani ya ambayo yapatikana mjini Nairobi ambayo inajiita pia Wadosi. Wadosi. So hao ilitokea tu mfurukutano waka sijui yani kama ulisoma fresh hiyo post ambayo tuliposti ilikuelezea pale kwamba hao walihack account yetu, lakini sisi hatukufa moyo, tukafungua nyingine tukawaonyesha kwamba sisi tunaweza na mashabiki na sisi tufanya mziki ambao yani unakubalika na mashabiki. So mwisho wa siku tu ni mashabiki ndio kusema msanii ufanye mziki mzuri ushabikiwe. Yeah, hiyo ndio iko imani kwa Wadosi Gang.
Ya, kwa hivyo Wadosi Band bado iko mpaka sasa hivi.
Bado iko imara sana bro. Iko imara sana.
Na Wadosi iko na watu wangapi kwa jumla?
Hiyo Wadosi iko na watu watatu ambao ni mimi Shebs, Kaya Kolige na boy fulani anajulikana kama J Boy. Yeah.
Wazi wazi bro. Mko na ujumbe gani kwa mafans wenu kwa fupi?
Mimi cha kukuambia mfano wangu ni kwamba bana, mwanzo kabisa ni cha muhimu, ingia pale YouTube, search Mike_Monster, mpini mpya au twakinyola video pale, make sure una subscribe YouTube channel yake. La pili ni kwamba unaingia kwa account yetu pia ya YouTube kama Wadosi Gang, make sure unaangalia pale kuna audio ambao karibuni tutachia video, audio inaitwa Asu. Make sure umesubscribe, umeshare, yani umefanya kila kitu. Na pia unaweza tufuata katika mitandao yote ya kijamii kama Wadosi Gang, Wadosi Gang, na pia kwa account zetu binafsi kama mimi najulikana kama Kaya Kolige Facebook, Kaya Kolige Instagram, Sheban Shebs Facebook. Yeah, hivyo tu yani mafans wetu.
Au vipi? Ya bro, pia nao uko na message gani kwa mafans wako mtu wangu?
Mimi mengi yashaongelewa na Kolige Devgan, so ni hivyo, waingie kwa YouTube channel wa subscribe ili waweze kupata vitu vinavyokuja mbeleni, sija wakapitwa, unaona. So una subscribe, una follow kwa Instagram page yangu ya Wadosi Gang, then vitu vinakuwa vinakuja tu, sio?
Sharks, ni ushauri gani ambao uko nao kwa vijana wenzako pale nje bro?
Yo, vijana ambao wako pale nje, jamaa tupige kazi. Ya, unajua siku hizi ukitegemea kazi za kuajiriwa siku hizi inakuwa kidogo ni ngumu. So unawekeza.